Tena naona ndani yenu utukufu wa Mungu. Nawapenda kwa upendo wa karibuni, karibuni kwa upendo wa karibuni, karibuni kwa upendo. Tena naona ndani yenu utukufu wa Mungu. Karibuni kwa upendo wa furahia, furahia, furahia kwa upendo wa naona ndani yako utukufu. Furahia kwa upendo wa sherekea, sherekea kwa upendo na kwa shangwe. Ay, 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 ay. Naona ndani yenu utukufu. Mimi nawapenda. I love you so much in the Lord. Hey. Tena naona ndani yenu utukufu. I see the glory of God in you. One more time, nawapenda kwa upendo wa Bwana. Nawapenda kwa upendo wa naona ndani yenu utukufu. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri jameni.
Tumeimba kuhusu upendo wa Mungu na neno ambalo ninataka kukuzungumzia kwa dakika fupi sana. Naona imebakia dakika 15 ifike saa 7 na inawezekana nikuwe nimemaliza. So I'm going to be very brief. So nataka kuzungumza kuhusu upendo wake Mwenyezi Mungu, na ili nisitumie muda mrefu sana, na neno hili ninahisi ya kwamba limekuwa na upana sana ndani yangu, kwa sababu Mungu wetu anatupenda na upendo wake tunauhisi hata unapoendelea kudumu ndani yetu. Na kabla sijalete neno hilo ama kuongea mengi kuhusu upendo, ningependa kusema ya kwamba tunajua kuna aina kadhaa za upendo ambao una exist. Mara nyingi nimezungumzia kuhusu hili na tunaelewa ya kwamba tuna aina ya upendo ambao unaitwa filial love. Filial love, that is P-H-I. Najua kuna watu wanapenda kuandika, naona so P-H-I L, sijui ni double L ama ni L moja I A. That is filial love. Upendo huo ni upendo ambao una exist katikati ya familia. Ule upendo ambao unapenda wazazi nao, ndugu yako, your cousins. Kuna aina ya upendo ambao unaitwa philia. Na upendo huo una exist katikati ya wale ambao ni wa familia. So kutoka hapo tuna upendo ambao unaitwa storge. S-T-O-R-G-E. Storge ni upendo ambao una exist katikati yako na marafiki. Yule ambaye unaita ni rafiki yako, na kila mmoja ana marafiki, na kama huna marafiki basi hilo pia ni tatizo lingine linahitaji maombi sana. So kama una marafiki, ni kwa nini hauwapendi na upendo ambao unapenda familia yako nao? Kuna aina upendo ambao through that love unapenda, kuna ule upendo ambao unapenda ndugu yako nao ni tofauti na upendo ambao unapenda rafiki yako naye. Tunaelewana? Kuna tofauti kati ya hizo aina mbili za upendo. Na kwa hivyo hiyo storge ina exist katikati ya na marafiki na watu wengi, ama storge mara nyingi inaunganishwa na kile ambacho una benefit na yule rafiki. Ukiona rafiki ambaye hakufaidishi, hamwezi omba pamoja, wakati ana sherehe anaita wengine, wewe hakukumbuki, upendo huo hauwezi kaa, kwa sababu ule upendo uko based na kile ambacho rafiki huyu ana benefit nacho kwako, na wewe kuna kile ambacho yani mnafaidishana. Wakati unamhitaji kwa support yoyote anapatikana. Na kwa hivyo as long as kuna ile support moja na mwingine, ule upendo bado utaendelea kuweko. Na the moment ugikamenya mundu ati we anakuhitaji ama ni rafiki wakati ni wakula pamoja, Wakati wewe uko na sherehe ndio ni rafiki, lakini ukipatwa na shida, hiyo rafiki hauwezi kumuona, sio rafiki unaisha. Haleluya! Kwa sababu urafiki ule umeunganishwa na kile ambacho mnafaidishana nacho. Hata kuna msemo wa Kiswahili unasema akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Yaani wakati ambapo uko na shida, yule anasimama na wewe katika shida, huyo ndiye rafiki. So ule upendo ambao mnaunganishwa nao, huyo that storge inaunganishwa na zile faida ambazo unapata kwake na anapata kwako. Kutoka hapo, na ile ingine ambayo ni ya familia, hiyo imeunganishwa na kwamba mmezaliwa pamoja, mna share damu, kuna bloodline, mna share damu, kuna mambo kadhaa ambayo mna share kwa sababu mmetoka katika familia moja, na hiyo haiwezi kuondoka. In fact, mambo mengine tunayoyasikia mpaka methali na misemo yana maana sana. Kuna msemo wa Kikuyu unasema ya kwamba nyũmba ndiumagwo, nyũmba na sijui na rika citiumagwo. So hauwezi sema ya kwamba kwa sababu haunipendi hiyo familia mimi si wa hiyo, na ukweli ni kwamba kuna kile kinaunganisha ambacho ni damu ya ile familia. And so that love kwa sababu ina exist as a result ya ile damu, huo upendo utazidi kuweko. Na jambo la tatu ama upendo aina ya tatu, kuna upendo ambao unaitwa Eros. Eros. Upendo huu ambao unaitwa Eros, huo unapatikana tu, ni upendo ambao uko katikati ya mume na mke. Na haiexist mahali pengine. Biblically, upendo huu ambao unaitwa Eros should not exist mahali pengine popote. Unapaswa tu kuwepo katikati ya mume na mke. Alafu sasa upendo wa nne, aina ya nne, kuna upendo ambao unaitwa agape. Agape love. Na zile zingine zote nimekwambia kuna kile ambacho kinasababisha na kikiondolewa upendo huo, kama ni storge, kama ni eros, ule upendo hautakuweko. But when it comes kwa upendo huu ambao unaitwa agape love, ni upendo ambao ni unconditional. Hakuna kile ambacho kinasababisha kiweko. Na upendo wa aina hii ndio ninataka kuzungumzia, lakini sio napenda naongea kuhusu kumpenda Mwenyezi Mungu, loving God. Na upendo ambao tunampenda Mungu nao ama ambao tunapaswa kumpenda Mungu nao, sio upendo ambao ni eros ama storge ama philia, but we are supposed to love our God with agape love. Hallelujah. Upendo huu ambao unaitwa agape sio ni upendo ambaye Mungu mwenyewe ametupenda nao. Wewe ukijiuliza ni nini kilisababisha Mungu akupende akakuokoa, hakika ni kwamba huwezi pata sababu hata moja. Biblia inasema kwamba alitupenda hata kabla tujemjua. When I was still living in sin, akanipenda na akaniokoa. Hivyo ndivyo ilikufanyikia pia wewe. Bado tulikuwa tunaishi kwenye dhambi, lakini akatuona, akatuokoa. Na wacha nikwambie, upendo ule ambaye Mungu anatupenda nao, hakuna kitu chochote kitatutenganisha nao. Hata wakati ambapo, let me tell you the truth, hata wakati ambapo unasikia umedharaulika, ni kama hakuna mtu anakupenda, ni kama hata Mungu mwenyewe unasikia ni kama amekuacha, ukweli ni kwamba there is nothing that can or will ever separate you from the love of God. Paulo alizungumza maneno haya akasema, ni nini hiki kitanitenganisha na upendo wa Mungu? Akauliza kama ni kifo? Hapana. Je, sijui ni nini shida na tabu na magonjwa yale yote? Akasema haziwezi kunitenganisha na upendo wa Mungu. Let me remind you, God loves you so much. Hallelujah. Kama ulikuwa unasikia ni kama labda kwa njia moja au nyingine, kuna mahali upendo unakosekana, I remind you ya kwamba Mungu anakupenda. So, tunapoongea kuhusu kumpenda Mungu, hata Mungu mwenyewe anatuuliza. Unajua ni rare, it is very rare kupata mtu anakuambia kwamba nipende tu, si vizuri na hata sio vizuri sana, haina heshima sana kwira andu ati kuringĩrĩria andũ makwende. Mwathani agocwo. Yani kwenda ukiambia watu si mnipende tu oye, sio jambo ambalo ni nzuri. Yani hata wakikupenda ni kwa sababu ile sympathy. Yani wanakuhurumia. Unajua kuna siku nilisikia kuna mchungaji mmoja alihubiri mahali na akawa anaita watu wakuja altar call. Amehubiri, anasikia amehubiri vizuri, anaita watu kujeni, wenye wako na mahitaji, wenye wanahitaji uponyaji na mambo kama yale, kujeni niwaombee.
Akaita mara ya kwanza hakuna mtu anakuja, mara ya pili hakuna mtu anakuja, mara ya tatu akaita tu. Bwana asifiwe. Wakati aliitana sana, mtu mmoja akatoka tu, akakuja kwa madhabahu na mchungaji akamkaribia akamuuliza, unataka nikuombee nini? Akasema sio hitaji limefanya, nikuona nimeona umeita watu sana, hakuna mtu anatokea, nikasema nikuje. So alitokea kwa sababu ya kuhurumia mchungaji. Mwathani arogocwo. Na mimi msiwahi nihurumia ati mseme ati wacha tutoke juu sasa pastor ameitana sana hakuna mtu anatokea, wacha nichomoke. Anyway, nilikuwa nasema kwamba si vizuri kuambia watu wakupende na kuwahimiza wakupende, ati simama hapa, oh kanisa mnipende tu, oh tupende. Lakini Mungu kuna mahali tunapata akisema ya kwamba ninachohitaji kutoka kwenu is just your love. Anasema hiyo, nitakusomea. Tunaweza anza kusoma neno hilo, still observant of time, na tuangalie katika Deuteronomy chapter 6 verse 5. Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati, tuanzie 5. Nitasoma kutoka New King James Version. Biblia inasema hivi: You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. And these words which I command you today shall be in your heart. You shall teach them diligently to your children, and shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. Ukiendelea utaangalia na anavyosema. I'll still read another scripture ambayo Mungu anasema ya kwamba kwa enyi Waisraeli, kwani ni jambo gani kubwa sana nimewauliza isipokuwa tu upendo wenu na kunitumikia na mambo kama yale. Kwa hivyo wapendwa, nilitoa mifano kidogo kwa wale wadada tulikuwa nao hapa Wednesday, na nikawaambia kuna mambo ambayo ninaweza kufanya aidha kwa mke wangu ama kwa watoto, na ndio waone ya kwamba ninawapenda. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kuangalia tu, kuna mambo unaweza ona hata bila kuambiwa kwa lugha nyingi, uone ya kwamba kabisa hawa watu wanapendana, na ishara nyingi sana. Na nikawatolea mifano mingi ambayo sitaki kuirudia kwa sababu nataka nitumie muda mfupi sana. Vile vile kwake Mwenyezi Mungu, huwa ninaona wakati mwingine vijana especially wakati wako katika courtship wanataka kufikia mahali pa kuoana, hata ukiwaruhusu, isipokuwa ni vile tunawawekea mipaka. Kama wangepatiwa ruhusa hata wanaweza endelea wakishikana mikono kila mahali wakitembea, eti kwa si ndio? Yaani tungeona tu, kwa sababu wakati ule wanapendana na ule upendo unawavutia, wanasikia tu kukaa pamoja. So wakiruhusiwa kila mara, hata wanaweza kutaka kukaa pamoja, wanatembea wakishikana mikono, wakicheza cheza na mambo kama yale, lakini haturuhusu. Maana ni vizuri pia kumheshimu Mungu katika mambo yote. So lakini ni ishara, ukitembea saa hizi barabarani kupatana watu ambao wanatembea tu wameshikana mikono, kuna uwezekano ya kwamba kuna upendo una exist katikati yao. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Sasa when it comes kwa kumpenda Mungu, kuna mambo ambayo Mungu tukiyafanya ni ishara. Maana niliwasomea wapendwa na kuambia kuna mahali Biblia inasema kwamba watu hawa wanasema ya kwamba wananipenda, lakini ukweli ni kwamba wananipenda kwa midomo tu, bali roho zao haziko karibu na mimi. Na Mungu hataki tumpende kwa upendo wa kumwambia ya kwamba ninawapenda. By the way, every time I stand here na kuambia ya kwamba kanisa ninawapenda katika Bwana, huwa ninamaanisha, maana inatoka ndani ya moyo wangu. Na ninajua you can even feel ya kwamba kabisa ninawapenda. Mungu wetu kuna mambo ambayo akiangalia ndani yetu pasipo hata kumwambia kwamba oh God we love you, pasipo kumwambia hiyo, anajua kabisa huyu ananipenda, huyu ananipenda na huyu hanipendi. Alitolea wengine ushuhuda kwenye maandiko, akasema watu hawa hata ukisikia wakisema wananipenda, ukweli ni kwamba they don't love me, they just honor me with their lips, but their hearts are not on my side. So kuna mambo kadhaa mahali hapa ambayo yanaonyesha kabisa ya kwamba tunampenda Mungu. Jambo la kwanza ni kumtumikia Mungu, serving God, serving God at any capacity, kwa kiwango kidogo ama kikubwa, mahali popote ulipo.
Unapomtumikia Mungu kutoka kilindini cha moyo wako, it is a sign that you love God. In the same Deuteronomy hiyo ambayo tumesoma verse, Deuteronomy chapter 6, Deuteronomy chapter 6 tukisoma mstari wa 5 hadi hiyo 7 yenye tumesoma, that is the scripture that we have taken, inatueleza vile ambavyo, but let us speak from Deuteronomy chapter 10, 10, tuanzie mstari wa 12. Deuteronomy 10 verse 12. Biblia inasema kwamba, and now Israel, what does the Lord your God require of you? Ni nini hiki Mungu anahitaji sana kutoka kwenu? But to fear the Lord your God, to walk in his ways, and to love him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul. Na anaendelea akisema and to keep commandments na mambo kama yale. Lakini nataka tuchukue hiyo verse ambayo tumechukua. Ati ni nini hiki Mungu anauliza kikubwa sana kutoka kwenu ili Mungu ajue ya kwamba kabisa tunampenda. Ũndũ ũmwe ũngĩka, jambo moja unaweza fanya na Mungu ajue hata bila kumwambia kwamba unampenda, ni kumtumikia. Bwana asifiwe. Najua kuna maeneo mengi tumewekwa hapa na pale, unaweza kumtumikia Mungu kwa njia nyingi, but the moment you serve God from the deepest point of your heart, it is enough sign mbele zake that you love him. May we serve God as a sign that we love him in Jesus' name. Amen. Jambo la pili ambalo tunapaswa kumwonyesha Mungu tunampenda ni kitu kinaitwa gratitude, furaha na shukurani mbele zake. Wakati tunakuwa watu wa kumshukuru Mungu, akikufanyia jambo unamshukuru. Unajua, let me use the same example ambao nimetumia wakati ambapo huyo mzee alipitia hiyo accident na nini na nini, kulingana na mtazamo wa mwanadamu, the truth remains ya kwamba hakuna sababu ya kutosha kuja kushukuru, kwa sababu accident sio jambo la kushukuru kwa ajili yake. But the fact that Mungu alispare maisha yake, amehisi ya kwamba ni vizuri akaweza kutoa zile shukurani ama kusimama na kushuhudia. So tunapomshukuru Mungu kwa furaha, ni ishara mbele zake Mungu ya kwamba tunampenda. Unajua, tukirudi hata katika nyumbani, katika familia, wakati hata unafanyiwa jambo kidogo pale nyumbani na unakuwa wewe ni mtu wa shukurani, ina uwezekano ya kwamba hiyo ni communication ya kutosha kwamba unapenda yule ambaye amekufanyia jambo lile. Lakini ikiwa wewe ukifanyiwa chochote na hapa sana sana wazee hapa, wazee sana sana niwaeleze na mimi nikiwa mmoja wenu, wakati mwingine hatukumbuki hata kutoa shukurani. Hakuna zile shukurani. Mambo mengine ambayo yanafanyika tuna yahesabu wakati mwingine ya kwamba ni kawaida. Baba Ian, kufulia hiyo kanguo kanakaa kameng'ara namna hiyo, wakati mwingine unapata kwamba imepigwa pasi na kila kitu. Ni vizuri sometimes kusema ni asante. Mwathani arogocwo. Wazee tuko. Ni vizuri wakati unafika nyumbani upate ya kwamba kumepikwa lunch ama hata ile supper. Hii ni vizuri sometimes kusema asante. Hata kwa hivyo tu, hata unajua wazee, kuna wazee ambao hawana shukurani. Hata kama wakati ambapo anakula kwa ile sahani, ona ni kama hata anaitupa tu huko imuondokee, hakuna ile shukurani. Lakini wakati ambapo hata unaipresent kwa heshima. Leo baada ya breakfast, kama nilikunywa chai, mimi ndio nilipeleka vikombe kwa kitchen, kwa ishara ya kusema ni asante. Aha. Wazee watasema ni hiyo inaitwa kukaliwa, sio kukaliwa. Bwana asifiwe. So gratitude, furaha, kushukuru, sema asante. Na pia akina dada pia, hata wakati mzee amekuja na ka shopping nini nini, usichukue tu na kupeleka ni kama alikuwa amechelewa sana kulete. It is good to be appreciative. Ama mlikuwa mnafikiria saidia hakuna? Yeah, we must balance. Shukurani ni jambo linaonyesha kwamba ukweli ni kabisa ni kwamba kuna upendo ambao una exist mahali pale. Na vile vile Mungu wetu tukimshukuru akitufanyia jambo kubwa ama ndogo, it is always good to remember to give him thanks. Hallelujah.
Wakati mwingine hata mimi nikikuhubiri usiseme asante. Naona elder akileta matangazo hapa na kina deacons, na elder sana sana asahau kusema ya kwamba tunawashukuru kwa sababu mmechagua kushiriki mahali hapa pamoja na sisi. Hata leo ni kama ametaja hiyo, nikiwa hapa ndani nimesikia. Kwa sababu tunajua si lazima na si kawaida wewe kutoka nyumbani kuja mahali hapa. So wakati tunakwambia asanti kwa sababu ulikuja, hiyo ni kukuchukia ama ni kukupenda? Haleluya. So wakati Mungu anatufanyia mambo na tunanyamaza, yeye anaona ni kama ule upendo wetu kwake umepungua. So it is good we be people of gratitude in his presence. That is Psalm 107. Unaweza soma mstari wa kwanza ukiendelea. Ni ishara ya kwamba tunampenda Mungu wakati tunamshukuru. Jambo la tatu, nikiendelea kumalizia, jambo la tatu ni kupenda wengine. Biblia inasema hauwezi sema unampenda Mungu mwenye yuko mbinguni na haumuoni, yet wale ndugu zako mlio nao hapa duniani unawachukia. Siwezi sema ya kwamba ninawachukia nyinyi lakini ninampenda Mungu. Hakuna hiyo, it doesn't exist. So ishara moja ya kwamba ninampenda Mungu ni kupenda wale ambao tuko na wao hapa duniani. Love your neighbor, it is a sign that you love God. Amen. That is 1 John chapter 3 verse 17. Kama unampenda wale wengine ni ishara. Hata Mungu hahitaji ushinde ukimwambia, oh, Jehova nĩngwendete. Unajua hakuna tukisimama mbele za kuna ushuhuda, unajua kuna maneno ikosangi kwa ushuhuda wa watu wote wenye wameokoka. Heshima sitagaga wĩra-inĩ. Hata leo tukikuita kuja ututolee ushuhuda, kuna maneno sana sana, kuna wale wa Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena, lakini kuna wale wa Bwana asifiwe mara moja. Bwana asifiwe, nimeokoka, nampenda Mungu, hiyo ikosangi. Lakini hii ya badala ya kusema kila mara kila mara kila mara nimeokoka nampenda Mungu, nimeokoka nampenda Mungu, hiyo ya kusema sana sio ambayo Mungu anataka sana, lakini anataka akiangalia ndani ya moyo wako huu upendo unaosema ya kwamba ninampenda Mungu, akiangalia anaona ya kwamba there is existence of that love kupitia kuwapenda wale wengine. Lakini kama unawachukia, Biblia inasema huwezi sema unampenda Mungu na unachukia wale ambao tulio nao hapa duniani. Kwa hivyo ishara moja ya kumpenda Mungu, tupendane wapendwa, ndugu kwa dada, tuwe na ule upendo wa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nikimaliza namaliza. Jambo hilo lingine, ishara ya kwamba tunampenda Mungu, we can do it through giving. It is a sign that we love. Biblia inasema in the book of John 3 verse 16 that for God so loved the world, then he did what? He gave his only son afe msalabani ili tusije tukaangamia baada ya kumwamini. Kwa hivyo kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. So mahali palipo, in fact, let me tell you the truth, mahali popote palipo na upendo wa kweli, there must be giving. Iwe ni upendo katikati ya ndugu na ndugu, ni upendo katikati yetu na nyinyi, kama vile tunawaambia you have given your time, mmetoa muda wenu, we have also given our time to serve you, si ndio? Na vile Mungu alimtoa mwanawe Yesu Kristo. Ukisoma the same katika hiyo John bado, now the First John barua waraka wa Yohana wa kwanza 3 mstari wa 17 inasema ishara moja ambayo tunajua ya kwamba Mungu alitupenda ni kwa sababu alimtoa mwanawe Yesu Kristo. So mahali palipo na upendo there must be giving. I'm talking about giving. So mahali palipo na upendo there must be giving. Hiyo ni lazima, hata nyumbani ama wapi, mahali palipo upendo wa kweli there must be giving. Jambo la mwisho, ishara ya kwamba tunampenda Mungu, hata pasipo kuendelea tukiambia watu, oh, tunapenda Mungu, tunapenda Mungu. By the way, kuna vile unaweza kaa hata watu wakutolea ushuhuda waseme huyu mtu anapenda Mungu.
Kuna wakati mmoja katika maandiko watu waliendea Yesu Kristo wakamwambia, kuna mtu alikuwa na msichana mgonjwa, msichana wa kazi ambaye alikuwa mgonjwa, sijui ni dota yake ama alikuwa mgonjwa, na yule alikuwa mfanyikazi wa katika mwanajeshi fulani, na wakaambia Yesu, huyu mtu anafaa kufanyiwa hiyo muujiza, anasema afanyiwe. Yesu akauliza kwa nini? Wakamwambia kwa sababu anampenda Mungu, na kitu moja yenye inaweza sababisha tuseme anampenda Mungu, ametujengea sisi hekalu la kwenda kuabudia. Kwa hivyo andũ makĩmũrutĩra wĩira, wakasema huyu ukweli anampenda Mungu. Yesu akauliza kwa nini? Ametujengea kanisa. Nitumia kanisa maana siku kuwa kanisa, na natumia kanisa kwa sababu ndio tuko enzi ya kanisa. Lakini akamwambia Yesu, huyu ametujengea kanisa. Na Yesu aliposikia hivyo akajua kweli hakika huyu anampenda Mungu, na akaponya yule aliyekuwa mgonjwa wake, kwa sababu that is an evidence ya kwamba anampenda Mungu. So tunapenda Mungu kupitia jambo la mwisho kabisa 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 la kuonyesha Mungu ya kwamba tunampenda ni kuambia watu kuhusu upendo wetu na yeye. Kuambia watu kuhusu upendo wetu na yeye. Wale wasiomjua Mungu, when we share the love of God with them, kuambia Yesu anawapenda, hiyo ni ishara ya kwamba tunampenda Mungu. Njia moja ambayo ninaweza kuonyesha mke wangu kwamba ninampenda hata ni kumsimamisha mbele ya watu na kumwambia salimia watu, sema hai. Bwana Yesu asifiwe. Na tena imaanisha kwamba kutomweleza ni kusema kwamba hapendwi. Mwathani arogocwo. Lakini ukiona mtu hataki kumtambulisha yule ambaye ni partner wake, niliambia wamama, ukiona mtu hata wakati mwingine labda anakuja kanisani, unaona wanataka waachane na kilomita 2. Mzee akiwa kilomita 2, mama anafuata kilomita 2 na anahakikisha kabisa amepiga kona, ndio naye akathiĩ ũkũrwo. Yaani hataki mahali ambapo hapo kuna upendo. Kwa nini hamtaki kusema kama iko ama hakuna? Hakuna. Haleluya. Yaani anataka tu ukikona uguo hata uhitaji kuambiwa sana. Lakini ukiona mtu anatambulisha mara kwa mara hata katika family gathering, na tena unamtambulisha na heshima. Unamtambulisha na heshima. Najua kwamba tumekuwa na semina juzi, kwa hivyo si semina tuko. Lakini ni vizuri unatambulisha mtu na heshima. Unajua wengine nilisikia, na ilikuwa ni kwa mahubiri, nikasikia kuna people are funny. Kuna mama anaita bwana yake ati hii kitu hii. So hapo hakuna heshima hapo. So ndũngĩgĩta mũndũ ũguo that this thing hapana. So ama unasema ati huyu ndiye yeye. Sasa ndiye yeye ni nani? Si utambulishe tu mtu vizuri, tueleze yeye ni nani. Tambulisha Mungu wako vizuri kama hauaibiki kuhusu upendo wako na Mwenyezi Mungu. Atete wake aliye. Hiyo sio mimi nimesema, ni mama Kenya sema. Eh? Ati wengine wasema ati huyu ndio mama wa kwangu. Mama wa kwako. Hiyo sio heshima. Hauwezi tambulisha mtu na kwa njia ile. Eh? Kana hata wewe nyina wa andũ. Andũ arĩkũ? Watu wa gani? Kwa heshimisha vizuri, sema ndiye mke wangu. Na pia kama ni watoto unawapenda, si utambulisha pia watoto wako vizuri. So na mambo kama yale. Mungu wetu, njia moja ya kuonyesha kwamba tunampenda, wache tumtambulishe mbele ya watu ya kwamba hatuna aibu na yeye, kwamba tunampenda. Na ndio maana tuko na hiyo crusade, hata tuambie umati kuhusu upendo wetu na Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunampenda Mungu. So mambo hayo tuyafanye. Let us serve God as a sign. Let us obey him as a sign. Let us be people of gratitude as a sign of our love to him. Let us be givers. Wacha tuwe watu ambao ni watoaji, ishara ya kwamba tunampenda. Let us love one another as a sign of our love To God or for God. And let us declare our love to all others in Jesus' name. Hallelujah. Tusimame kwa miguu yetu, maana nimemaliza. I want us to tell God that I declare that I love you and I want to be held by worship team. Father, Father, I declare that I love you. I declare my everlasting love for you. Father, I declare that I love you. I declare my everlasting love for you. Father, I declare, Father, I declare that I love you. I declare my everlasting love for you. Father, I declare, Father, I declare that I love you. I declare my everlasting love for you. Father, I declare, Father, I declare that I love you. I declare my everlasting
love for you.
Father, I declare that you love me. I declare you are everlasting love for me. Father, I declare that you love me. I declare you are everlasting love for me. Father, I declare, Father, that you love me, that you love. I declare you are everlasting love for me. Father, I declare, Father, you love me, that you love me.
I
I declare you are everlasting
love for me.
Father, we declare that we love you and we know very well that you love us. That is why, Father Lord, we will not be ashamed of declaring that you love us in Jesus' name. Asante kwa upendo wako. Neno limetukumbusha ulitupenda ukamtoa mwanao Yesu akafa msalabani kwa ajili yetu. Na si Bwana tusaidie kukupenda sana katika yale yote ambayo tunayatenda. Katika huduma yetu Bwana, when we serve you, Lord, it is our prayer that you help us to serve you out of our great love for you, mighty Jesus. Mungu tusaidie kukupenda sana. Tusaidie Bwana tukakupenda sana, kwa sababu unapendezwa na sisi tunapokupenda. There are a lot of benefits for loving you, Jesus. Na tunajua kwamba tutazimiliki tunapoendelea Bwana tukikupenda. We love you, Jesus. We praise your name. In the mighty name of Jesus.